Yani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, hii ni chaneli yako pendwa kabisa na ya kipekee inayokupa update mbalimbali za kimichezo na burudani ndani ya masaa 24. Kama hujasubscribe unaweza kuanza sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi kabisa na nzuri tunazokuwekea. Sisi kazi yetu ni kuhakikishia tu kila kitu hukikosi kwa wakati sahihi. Kwa maana Mangala TV burudani za kimichezo muda wote. Nikwambie tu unaweza kutufuata pia katika mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nenda andika Mangala TV, kisha unaweza ukatufollow hapo, unakuwa umetisha kabisa. La muhimu pia unaweza dondosha komenti yako ukatuambia unatupata ukiwa mkoa gani, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Basi hapo nakuwa umefanya jambo la maana kabisa, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube chaneli yetu. Mambo yakiwa ni mengi kwelikweli katika michezo, burudani zikiwa ni nyingi kwelikweli. Hapo jana tukishuhudia moja ya timu bora kabisa kutoka nchini Tanzania, hapa nazungumzia Taifa Stars. Timu hiyo ambayo imekwenda kucheza mchezo mkubwa kwelikweli, Taifa Stars imekwenda kucheza dhidi ya Algeria. Wachezaji mbalimbali wa vilabu tofauti tofauti wakiwa wamekwenda kushiriki ama kuungana na timu ya taifa, kwa maana wakiwa wameitwa katika timu ya taifa kwa pamoja wamekwenda kuungana na kutengeneza ile sasa timu ya Tanzania Taifa Stars. Taifa Stars hapo jana ikishuka dimbani dhidi ya Algeria, moja ya mchezo ambao ulikuwa mkubwa kwelikweli barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, mchezo uliokuwa ukiangaliwa kwa jicho kubwa kwelikweli. Basi ni mchezo huu wa Yanga. Hapa nazungumzia Taifa Stars dhidi ya Algeria, moja ya mchezo bora kabisa. Takwimu zinaonyeshwa mchezo huo umeangaliwa na watu wengi kweli kweli. So kubwa kuliko bwana, mimi nikwambie tu mambo mengi yakizungumzwa, performance za wachezaji zikiongelewa rasmi. Kibu Dennis mchezaji wa Simba Sports Club akionekana kufanya mambo makubwa kwelikweli hapo jana kwenye uwanja huo wa Mohamed 15. Kubwa kuliko unaambiwa ni Ahmedally na uongozi wa Simba wakiwapongeza mabeki wa Young African. Kwa hakika Young African mabeki wao wamefanya kazi kubwa kweli kweli. Ama kwa hakika jana safu ya kuzuia ikifanywa na zile combination za Young African, Mohamed Ibrahim Bacca, Shomari Kibwana pamoja na kapteni wao wakiwa wamefanya kazi kubwa kweli kweli. Kazi hiyo naweza kusema hapa ndio maana halisi ya kusema Young African katika safu ya ushambuliaji ama ya kuzuia hawashikiki. Jambo hilo likiwa limeonekana wazi baada ya ngome ya Taifa Stars kulindwa na mabeki wa Young African na ukuta kuwa mgumu kwelikweli, kutozuia mtu yoyote kupita wala kutetereka wala kuingia kwa namna yoyote ile. Pongezi kubwa ziende kwa mwalimu na kuona namna ambavyo anaweza kuanzisha kikosi chake na kikawa kikosi cha ushindani kweli kweli. Mimi nikwambie tu kikosi kile ndicho kikosi kilichofanya makubwa hapo jana, kinastahili pongezi kubwa sana kwa maana wao wamefanya kwa umoja wao. Mabeki wa Yanga